Na dakika 34 tunaingia kwenye awamu ya pili ya taarifa zetu za yanayojiri, na tutaanzia katika eneo la Kasipul ambapo kura za mchujo za chama cha ODM katika eneo bunge la Kasipul mbele ya uchaguzi mdogo wa Novemba 27 zinaendelea. Licha ya mipango ya chama cha ODM kuanza zoezi hilo mwendo wa saa 1 na kukamilika mwendo wa saa 9 hadi saa 4 asubuhi, baadhi ya vituo vya kupigia kura vilikuwa havijapokea vifaa vya kupigia kura. Na ili kupata hali halisi ya jinsi mambo yalivyo kule Kasipul, mwenzangu Bramwell Bwire anafuatilia zoezi hilo la mchujo. Bwire, iwapo unanipata, uko haswa katika kituo kipi na hali ikoje?
Shukrani sana Gakunga, nipo katika eneo hili la Agoro Sare. Hiki ni kituo cha Kamuma. Hii ni afisi ya naibu chifu wa Kamuma hapa Agoro Sare, sehemu mojawapo ambayo ni vituo vya kupigia hizi kura za mchujo za chama cha ODM. Nikueleze kwamba kura hizi za chama cha ODM ambazo zinatanguliza kabla ya uchaguzi mdogo wa Novemba 27 zimewavutia wagombea watano, mgombea wa kwanza akiwa ni Boyd Were ambaye ni mwanawe aliyekuwa mbunge hapa wa Kasipul Sir Charles Ong'ondo Were. Vilevile kuna yule anaitwa Athman, vilevile ni mgombea hapa, kisha kuna George Otieno ambaye vilevile ni mgombea, kisha kuna yule Ogada Newton vilevile pia ni mgombea hapa. Kwa hivyo cha msingi ni kueleze ni kwamba kura hizi japo zimeshuhudia idadi ndogo ya wapiga kura wakijitokeza, bado mambo hali ipo shwari, hakujashuhudiwa visa vyovyote vya vurugu, licha kwamba kuna baadhi ya wagombea wameishatoa lalama kwamba huenda vile chama cha ODM kinampendelea mgombea fulani. Mgombea mwenyewe bado hatujamjua, lakini wameweza kutoa tetesi kwamba walitarajia vile vifaa vya kupiga kura viweze kuwasili hapa mwendo wa saa 1, lakini hadi mwendo wa saa 4 asubuhi kuna baadhi ya maeneo yalikuwa hayajapokea vile vituo, vile vifaa vya kupiga kura. Lakini sasa naomba uniruhusu niseme na baadhi ya wakazi ambao tayari washapiga kura hapa. Mama, naomba uweze kusongea hapa, utueleze jina lako nani, shughuli ya kupiga kura imekuwaje mle ndani?
Mimi naitwa Mary Omwanda. Hapa tulikuja hapa saa 1 kupiga kura. Hakuna kelele ilikuwa, tulipiga kura mzuri vile inatakikana. Na bado watu wanaendelea kukuja kupiga, wanaingia, bado inaendelea. Hakuna vituko yoyote tumeona.
Asante sana Mama Sombo, naomba usogee hapa. Naona huyu amekuja mapema kupiga kura na amekuja na mwanawe. Tueleze jina lako nani na umefika hapa mapema, shughuli kwaje mle ndani?
Yes, asante sana kwa majina, naitwa Karen Kemunto Bosire kutoka Oyugis. Nimekuja hapa mahali pa kupiga kura. Nimeingia ndani, nimeona kama hakuna virugu yoyote hapa ndani, kuna amani. Watu bado wanaendelea na kupiga kura, watu wanaingia taratibu, hakuna virugu yoyote ndani. Tuko na amani.
Asante sana mzee wangu, usogea hapa, labda utatueleza tu kiufupi unaitwa nani, labda ile zoezi ukifika hapa mapokezi yako vipi na nini ambacho unahitajika kuwa nacho kabla hujapiga kura.
Asante sana kwa majina kamili, naitwa Babu Otieno Benson, mkaaji wa hapo Oyugis, ni mfanyabiashara wa taksi. Tangu asubuhi tuingia hapa polling station ya Agoro Sare, hapo kwa Assistant Chief wa Agoro, kura imekuwa sawasawa. Tuliingia hapa saa 12 asubuhi, ijapokuwa ilichelewa, hizo makaratasi zilichelewa, lakini vile naona tuna amani, wacha tu tufanye hivyo, tuna amani. Naona hakuna chochote mfurugo yoyote ambayo inaendelea, but tunashukuru sana kwa hiyo vile watu wanaendelea. Sasa ya mwisho, naomba tu hawa watu wenzetu wenye watabeba hiyo tiketi ile ambayo atachukua tutafuata. Tunashukuru sana kwa hii vile kukuja kwenu ili tuwaonyeshe vile tuko na amani hapa. Asanteni sana.
Shukrani sana mzee wangu, labda usogee hapa tukimalizia malizia, tueleze jina lako nani na labda hali ya kupiga kura hapa iko vipi?
Kwa jina ni Walter Ochieng. I'm a voter in this polling station. But the funny thing is that we used to do it in schools, but things have changed. Today we are in Assistant Chief's office. Another thing is that Out of the nomination that I've seen that ODM are doing, this seems to be the best because everything is in order, the way they plan their things. In fact, we are proud. Another thing that I want to say is that all the candidates to maintain peace, and we pray for this process to be successful. And I wish that the way it was started, if it can end this way, then things will be okay.
Aha. Naona kuna mwanadada hapo wa mwisho, tueleze jina lako, kisha labda wewe umeshapiga kura na hali iko vipi? Haya, tuanze.
Kwa majina Irina Tieno, mi ni chairman wa security wa bodaboda. Niliingia hapa asubuhi, nimeona inaendelea mzuri. Wamama wanaingia wanapiga kura, wasijana, wazee, vijana, kura inaendelea mzuri, wanapiga kwa ufujo. Sioni kitu mbaya, lakini tunajua tutaenda vizuri, tutamaliza kwa ufujo.
Haya, hawa ni baadhi ya wafuasi wa chama cha ODM ambao walifika hapa mwendo wa saa 12 kulingana na wao. Kuna wale wanasema walifika hapa mwendo wa saa 1, japo wanasema kwamba vile vifaa vya kupigia kura vilichelewa na kufika hapa labda mwendo wa saa 4 hivi. Shughuli inaendelea salama, unafika hapa chini ya dakika 2, ushapiga kura yako unaondoka. Na ninavyosema ni kwamba kwa mara ya kwanza hadi sasa kura za mchujo za chama cha ODM wanajivunia kuna usalama wa hali ya juu. Lakini of course tuko hapa Kasipul kuweza tu kufuatilia kwa karibu, kuweza kuona iwapo hili swala la usalama litaweza kudhihirika hadi mwendo wa hapo saa 9 wakati ambapo kunatarajiwa kufungwa vituo hivi. Kumbuka kuna yule Newton Ogada ambaye vile vile ni mgombea. Tulizungumza naye awali, alikuwa mwenye hasira kidogo kusema kwamba hapendezwi na labda jinsi lile zoezi linavyoendelea. Lakini tuko hapa kuweza tu kuweka macho yetu ange kuhakikisha kwamba kila tukio linalojiri kutoka hapa Kasipul katika kaunti ya Homa Bay tutakuwa tunamtaarifu mtazamaji wetu pale popote alipo. Kwa hivyo toka hapa katika kituo cha Agoro Sare, eneo bunge la Kasipul hapa Homa Bay, moja kwa moja Gakunga kwako pale studioni.
Asante sana mwenzangu Bramwell Bwira, bila shaka tutakuwa tunaungana nawe hadi itakapofikia mwendo huo wa saa 9. Kuhusiana, utakuwa unatueleza jinsi matukio yanavyoendelea, jinsi wapiga kura wanavyofika katika vituo ambavyo vimewekwa pale kwenye kura za mchujo za chama cha ODM za eneo hilo la Kasipul, wakimtafuta atakayepeperusha bendera ya chama cha ODM kwenye uchaguzi mdogo wa Novemba 27. Ni shughuli ambayo inaendelea, na kama jinsi wananchi wamezungumza pale ambao ni wapiga kura waliofika kwenye eneo hilo la kupigia kura, ni kwamba hali ni shwari kufikia sasa, kuna amani, hakuna vurugu yoyote ambayo imeshuhudiwa katika eneo hilo. Mtazamaji, kumbuka kiti cha ubunge cha Kasipul kiliachwa wazi baada ya mbunge wa eneo hilo Ong'ondo Were kuaga dunia baada ya kupigwa risasi hapa jijini Nairobi. Ni taarifa ambayo tutaendelea kuifuatilia hadi tamati. Na sasa bila kupoteza muda, mtazamaji, tunaingia sasa kwenye mada yetu kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali. Mada hii leo ni kuhusu kichaa cha mbwa ama kwa